Siku ya leo ni siku iliyobarikiwa. Karibu sana tuweze kufungua kurasa niweze kukusimulia historia ya Sadio Mane, kijana halisi wa Kiafrika kutoka katika wimbi la umaskini kuweza kuukamata utajiri, kila mtu akabaki mdomo wazi. Huyu ndiye Sadio Mane. Historia hii imepewa nguvu na basi la Imani Plus ambalo linafanya safari zake kila siku kutokea Dar kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ni historia nyingi sana nimeweza kukusimulia, lakini siku ya leo wacha nikusimulie historia ambayo inawezekana itakusikitisha, lakini itakupa funzo la kwamba wewe haujazaliwa kushindwa. Basi kama mpambanaji, siku yako yaja, utafanikiwa tu. Mane alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 4 ya mwaka 1992 huko Sezi nchini Senegal. Mane alikulia katika kijiji kidogo sana kinachofahamika kama Bambali, kinachopatikana kusini mwa Senegali, kilichokuwa na idadi ya watu wapatao 24,213 tu kwa wakati huo. Mane alikuwa akiishi kwao, lakini baadaye akaweza kuhama kutokana na wazazi wake walikuwa hawajiwezi kifedha. Hivyo ikambidi Mane afunge safari kutoka kwao hadi kwa kaka wa mama yake, ambapo tafsiri ya lugha adhimu ya Kiswahili tunaita mjomba. Mane akaweza kupokelewa na mjomba wake, maisha yakasonga. Sio kwamba hakupenda kuishi na wazazi wake, hapana, bali kwao maisha yalikuwa ni magumu sana hadi kiasi cha kwamba Mane alishindwa kusomeshwa. Kwa hiyo aliamini ni bora niende kwa mjomba, kwa sababu familia nyumbani kuna watoto wengi sana, hivyo kuna baadhi ya mambo mengi ya msingi na yakosa kwa sababu ya wingi wa watu nyumbani. Ngoja nijaribu nikae na mjomba nione maisha yanaendaje. Na imani hata wewe pia umewahi kwenda kuishi kwa mjomba ukaona maisha ya kwa mjomba ni matamu sana. Basi wacha tusonge zaidi tuone historia ya Sadio Mane ilikuwaje mpaka maajabu yake ya kuweza kupata pesa nyingi ambazo kila mtu leo hii anapata funzo kupitia maisha ya Sadio Mane. Sasa Sadio Mane hakuweza kupelekwa shule, maisha yake yalikuwa ni magumu sana, maisha yake yalikuwa ni ya mtaani. Akasema hapa nikifanya uzembe stoboi, nikiwa kwa mjomba nina uhuru, wacha nijaribu kupambania boli, nipambanie mpira wa miguu nione je nitafikia wapi. Ndipo Sadio Mane akawa anaenda kucheza mpira. Alikuwa akiamka asubuhi tu anaenda kucheza mpira mtaani, inapofika jioni tu alikuwa anaenda kucheza mpira pia mtaani. Yaani kwa siku alikuwa anaenda kucheza mpira mara mbili, asubuhi anaenda kucheza mpira na jioni anaenda kucheza mpira. Sasa mwaka 2002, wakati huo ndo uliweza kumshawishi sana Sadio Mane kuwa mchezaji, maana kulikuwa na kombe la dunia nchini kwao. Nchini Senegali kombe la dunia liliweza kutinga, na nchi yake ya Senegali iliweza kufikia robo fainali. Na mechi yao ya kwanza Senegali walimfunga bingwa mtetezi Ufaransa katika mechi ya ufunguzi huo. Ilikuwa ni historia kubwa sana kwa Senegali, pia kwa Sadio Mane, maana ni siku ambayo ataikumbuka mpaka kesho katika historia ya maisha yake. Baada ya kombe la dunia kumalizika mwaka huo 2002, Senegali ilifika mpaka robo fainali. Vijana wengi wa Senegali walizidi kuvutiwa zaidi na mchezo wa mpira wa miguu baada ya Senegali kuweza kuonesha kiwango kikubwa katika michuano ile. Sasa pia kijiji ambacho anatokea Sadio Mane waliweza kuanzisha mashindano yao. Kipindi wanacheza mpira, wanakijiji wengi walivutiwa sana na uchezaji wa Sadio Mane. Lakini wazazi wa Sadio Mane hawakuwa wakimuunga mkono Mane kwa sababu wao walikuwa ni watu ambao waliamini sana katika dini, na wazazi wa Sadio Mane walikuwa ni watu wa dini sana, yani watu wa dini haswa. Walikuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu walioshiba. Basi kama ukiamini katika kipaji chako kitakutoa bro. Amini Harmonize nyumbani kwao ni watu wa dini sana. Amini Lavalava nyumbani kwao ni watu wa dini haswa. Tena baba yake unaambiwa ni kiongozi wa dini huko Zanzibar, lakini dogo ni mbishi, amekomaa. Unaona mziki umemtoa, maisha yanasonga. Usikate tamaa, amini katika kipaji chako. Lakini bado Sadio Mane baada ya kupata msukumo kutoka kwa wanakijiji kuwa yeye ni mchezaji mzuri sana, ndipo Mane akamwambia mjomba wake kuwa mjomba, nisaidie niondoke hapa kijijini kwetu niende mjini ili nikajifunze zaidi, maana natamani kuwa mchezaji mkubwa hapo baadaye. Baada ya mjomba kuyatafakari sana maneno ya Sadio Mane, ikambidi mjomba afunge safari aende akaongee na dada yake kipenzi ambaye ndiye mama yake Sadio Mane pamoja na shemeji yake, waone watamsaidiaje Sadio Mane.
Ndipo wazazi wa Sadio Mane ikabidi wauze mazao yao yote ili wapate pesa waweze kumpeleka Sadio Mane akafanye yale ambayo anaona yatamsaidia katika maisha yake. Pia wanakijiji waliguswa sana na lile jambo na wakatoa msaada. Ndipo Sadio Mane ikaanza safari ya kutoka kijijini kwao kwenda mpaka katika jiji la Dakar, ambapo kwa wakati huo wazazi wake walijua kuwa Sadio Mane anaenda kufikia kwa rafiki yake na mjomba wake. Lakini kiuhalisia Mane alikuwa anaenda huko na huku akiwa hamfahamu mtu yoyote yule katika jiji hilo la Dakar. Na siri hiyo alikuwa anaifahamu Sadio Mane na mjomba wake pekee. Mjomba wake alimwamini sana Sadio Mane, akaamini dogo ni mpambanaji haswa. Baada ya kuchangiwa pesa na wazazi wake pamoja na wanakijiji, ndipo Sadio Mane akaanza safari ya kwenda katika jiji kubwa la Senegal bila kujua huko anaenda kufikia kwa nani. Alipofika katika jiji hilo, moja kwa moja akaenda katika nyumba hakuwa anaijua, ila alivyofika pale aliwapa pesa kidogo tu, kisha akawaeleza nia yake iliyompeleka katika jiji hilo la Dakar. Sasa baada ya kuchangiwa pesa na wazazi wake pamoja na wanakijiji, ndipo Sadio Mane akaanza safari ya kwenda huko katika jiji kubwa la Senegal bila kufahamu ataenda kufikia kwa nani. Mungu sio Athumani bro. Sadio Mane alipofika katika jiji hilo, jiji kubwa sana huko Senegal, moja kwa moja akaenda katika nyumba moja ambapo hakuwa anaifahamu wala hakuwa anafahamiana na mtu yoyote yule. Ila alipofika pale aliwapa pesa kidogo tu, kisha akawaeleza nini nia yake iliyoweza kumpeleka katika jiji hilo la Dakar. Familia ile ilimuelewa kile alichoweza kisema, ndipo Sadio Mane akaruhusiwa aingie ndani na wakampa chumba cha kulala na waliahidi kuwa watamsaidia. Akauliza wamtajie ni klabu gani kubwa ambayo ni maarufu sana jijini pale, ili kesho yake aende kutembelea. Ndipo wakamweleza ni klabu gani kubwa, ni klabu gani ambayo inafanya vizuri sana katika jiji hilo. Kesho yake asubuhi Sadio Mane alienda mpaka katika klabu hiyo. Alipoweza kufika pale, alikuta vijana wengi sana wanafanyiwa majaribio. Wakati huo Mane alipofika, alibaki tu amesimama akiwaangalia. Mara kuna mtu mzima pale alimuona Sadio Mane, akamuuliza, wewe umekuja kufanya mazoezi? Sadio Mane akamjibu ndio. Yule mzee akamjibu kwa hasira, unakuja kufanya majaribio na hivyo viatu? Sasa utawezaje kucheza na hivyo viatu? Na hizo nguo ulizozivaa haziendani kabisa na sare za mpira wa miguu. Sadio Mane akamjibu kwamba kila unachoniona nacho hapa kwa upande wangu ndicho nilichoweza kubarikiwa kukimiliki, ila nilikuwa naomba nafasi tu ya kucheza ili nioneshe nilicho nacho uwanjani. Yule mzee akamruhusu Sadio Mane acheze. Kwa jinsi alivyokuwa anacheza, yule mzee alitokea kuvutiwa sana na Sadio Mane. Baada ya majaribio kumalizika, yule mzee akamfuata Mane na kumwambia, ninakuchukua ukacheze katika timu yangu. Baada ya misimu miwili kucheza katika akademi hiyo, Mane alifanikiwa kucheza jumla ya mechi 90 huku akifunga mabao 131. Sasa baada ya kupita misimu hiyo miwili katika akademi yao ambayo ni Generation Foot, walikuja watu kutokea taifa la Ufaransa ili kuja kuwatafuta wachezaji ambao wana vipaji vikubwa, wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu, lakini wanaishi katika umaskini ama wanaishi katika mazingira magumu. Na walivyofika hao maskauti katika akademi ya Mane, waliweza kuona kipaji cha Sadio Mane na wakamchukua wakampeleka mpaka Ufaransa katika klabu ya Metz, ambapo wakati huo Mane alikuwa na umri wa miaka 15 tu. Na katika klabu hiyo ya Metz walipita watu maarufu kama Song, Louis Saha, Adebayor, Papiss Cisse na Robert Pires. Lakini pia Sadio Mane kipindi ambacho anaenda Ufaransa hakuweza kumwambia mzazi wake yoyote yule kama anaondoka. Alipanga kuwafanyia surprise ya wazazi wake. Mpaka kufikia mwaka 2011 mama yake alikuwa anajua bado Sadio Mane anacheza katika Academy ya Generation Foot, maana Sadio alimwambia mjomba wake pekee. Mwaka huo ndio alipanga kumwambia mama yake kuwa yupo Ufaransa, na maongezi yao yalikuwa kama hivi: Halo mama, mimi ni mwanao Sadio Mane, nipo Ufaransa. Mama Sadio Mane akasema, Mane mwanangu, unasema Ufaransa ipi? Sadio Mane akamwambia, hapana mama, mimi nipo huku Ulaya nchini Ufaransa. Baada ya hapo mama wa Sadio Mane ni kama alikuwa amepatwa na mshangao mkubwa sana juu ya mwanaye kuweza kuwa nchini Ufaransa, lakini mama huyo alikuwa bado haamini. Alikuwa akimpigia sana simu mwanaye kumuuliza kama ni kweli kwa kile anachokisema. Mane alikuwa akimwambia ni kweli yupo Ufaransa, lakini mama huyo alikuwa bado haamini. Ndipo siku Sadio Mane akamwambia mama yake aende kumwangalia katika runinga Hatimaye mama yake Sadio Mane alifanya hivyo, ndipo akaweza kumuona rasmi kwa mara ya kwanza katika runinga mwanaye akicheza mpira barani Ulaya. Na hii ilikuwa ni katika msimu wake wa kwanza kuchezea Metz. Pia Sadio aliweza kupata majeraha ya pelvic ambayo yalimweka nje kidogo, lakini licha ya yote hayo Sadio Mane hakuvunjika moyo hata kidogo, maana ndoto yake ilikuwa ni kuja kuwa mchezaji mkubwa sana hapo baadaye, na ili kufikia hilo ilimradhimu kufanya mazoezi kwa bidii sana kila alipopata nafasi. Mwaka 2012 katika michuano ya Olympic akiwa na timu yake ya Senegal alionyesha performance kubwa sana ambayo ndiyo ilimfanya mpaka asajiliwe na klabu kubwa sana ya Red Bull Salzburg. Baada ya kusajiliwa na Red Bull Salzburg alidumu hapo kwa misimu miwili tu. Alicheza jumla ya mechi 80 huku akifunga mabao 42. Kisha akaondoka zake mpaka ligi kuu ya EPL ambapo ndoto yake ilikuwa ni kwenda kucheza huko katika ligi hiyo, na akaweza kusajiliwa rasmi na timu ya Southampton, tena kwa bei ya rekodi ya klabu ilikuwa ni euro milioni 11.8, ambapo alicheza hapo kwa misimu miwili tu. Alicheza michezo 67 akaweza kufunga mabao 21. Baada ya misimu miwili kupita, ndipo Liverpool wakaamini uwezo wa Sadio Mane na kuweza kumsajili kwa dau la euro milioni 34 kwa wakati huo, na wakati huo ikiwa ni mwaka 2016, na mtu wa kwanza kumwambia kuwa anaenda timu ya Liverpool alikuwa ni mama yake. Alimpigia simu mama yake akamwambia, mama, ninaenda kuchezea timu ya Liverpool. Jurgen Klopp ndiye alifanya msisitizo mkubwa kwa Liverpool ili wamsajili Sadio Mane, maana alikuwa akimuhusudu sana. Pia Klopp aliwahi kumwambia Mane kuwa na kuhitaji uje Liverpool. Ndio maana baada ya Liverpool kupeleka ofa Southampton, Sadio Mane alikataa vilabu vingine vyote ili aende Liverpool, timu ambayo iliweza kuhitaji huduma yake, na kocha aliona kipaji chake tangu muda mrefu sana na aliweza kuvutiwa nacho. Tangu wakati huo 2016 mpaka 2021, Sadio Mane akaweza kuendelea kuichezea Liverpool akikichapa haswa. Sadio Mane aliweza kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya EPL kufunga hat-trick ya mapema zaidi. Alitumia sekunde 176 tu kuweza kuwafunga Aston Villa, lakini sasa ameweza kusajiliwa Bayern Munich. Huko Ujerumani ndipo ambapo anakisakata sasa hivi. Basi kama ulikuwa haumfahamu Sadio Mane, na imani kuna kitu kikubwa sana umekifahamu katika historia ya maisha yake, na ndio maana nikakwambia siku ya leo, piga uagaragaza, usiamini kukata tamaa. Hakuna binadamu aliyezaliwa kufeli, sisi sote tutafanikiwa, ila siku tu ya kufanikiwa ndiyo hatuifahamu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama wewe ni mgeni, kama wewe sio mwanafamilia, ingia katika akaunti ya YouTube, andika Bongo Star Media, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata historia mbalimbali ambazo kila siku huwa nakuletea. Safiri salama na Imani Plus, gari la uhakika kwa safari za kila siku, Mbeya kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Mbeya.